Shirika la SOS limekabidhi kadi za bima ya afya kwa watoto 54 ambao wanaishi na ulemavu, ikiwa ni katika mpango wa kuwarahisishia kupata kwa wepesi huduma za afya wanapohitaji. Wakizungumza mara baada ya kupokea kadi hizo, baadhi ya wazazi wa watoto hao wameshukuru shirika la SOS kwa kuwasaidia upatikanaji wa huduma za afya kwa watoto wao, jambo ambalo wamesema litapunguzia usumbufu wanapotafuta huduma za afya.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia shirika hili la SOS kwa kutupatia vipande vya bima ya afya kwa ajili ya watoto wetu. Hatuna budi kumshukuru Allah kuwapa imani hiyo na Allah kuwatia imani hii. Kwa hiyo nashukuru mtoto wangu Salma Mohamed Kasim ambaye yuko form 3. Nategemea itakuwa ni chachu baada ya kupata bima hii ya afya kwa kumshughulikia kiafya, na itakuwa ni chachu ya maendeleo yake baada ya kupata bima hii kwa ajili ya masomo yake.
Natoa shukrani zangu kwa watu wa SOS kwa kutupatia huduma ya afya na huduma mbalimbali waweza kutupatia katika masomo ya kuhusu malezi ya watoto, afya ya watoto, huduma za watoto na nini wanatakiwa wafanyie watoto na kitu gani tuwafanyie au ni jukumu letu sisi wazazi kuwafanyia watoto. Vyote walitufahamisha. Kwa hivyo tutatoa shukrani sana kwa wao na Mwenyezi Mungu awajalie mradi wetu uendelee vizuri na watuendelee kutufunza mengi kushinda haya.
Hii yote ni kwa ajili ya familia zetu. Na katika hili leo wako hapa kwa ajili ya kuja kukabidhi bima za afya. Jamani, bima za afya hizi wenyewe watakuja kueleza kwa kina sana, lakini zina umuhimu wake.
Mratibu wa shirika la SOS Pemba, Ghalib Abdallah Hamadi, amesema lengo ni kuimarisha hali za kiafya kwa watoto wenye changamoto za kiafya, hasa kupata huduma za matibabu kwa wakati.
Tumeona nasi shirika la SOS kuweza kusaidia watoto ambao wana changamoto za kiafya kuweza kupata bima za afya ili kuweza kutatua changamoto zao ambazo zinawakabili. Kuna baadhi ya watoto najua wana changamoto za kiafya ambazo zinawanyima fursa ya kuweza kupata haki zao nyingine za msingi ikiwemo haki ya elimu. Watoto hawa wanashindwa kuhudhuria aidha madrasa kwa sababu ya kuumwa kwao, ama wengine wanashindwa kuhudhuria shuleni kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ambayo yanawakabili. Lakini pia hii kwa sababu ya magonjwa hayo yanachangia ushiriki wao mdogo kwenye swala la elimu. Kwa hiyo hizi bima za afya tunaamini zinaweza kusaidia kuweza kutatua changamoto hizi za kiafya ambazo zinakabili watoto wetu na zitasaidia katika kujenga ustawi wao mzuri.
Naye Daktari Zamana wilaya Chake Chake Dr. Mohamed Ali Jape amewaasa wazazi hao kuzitumia bima hizo kwa lengo lililokusudiwa.
Tunakwenda tunahamasisha juu ya afya bora, juu ya malezi bora ya watoto, lakini pia na kuhamasisha watu wazitumie hizi bima za afya, kwa sababu bima ni pesa. Si tunajua kama ni pesa, mpaka tuitafsiri bima kama nini? Pesa, kwamba tunapewa nini hapa? Maana ukienda hospitali kama huna kile kikadi cha bima, ile dawa ambayo umepata bure ushaipata, lakini kuna dawa inatikiwa 1 2 3 umepata, daktari anakuambia kwa leo hizi hapa hazipo tena, pengine ndio muhimu kabisa. Kuna dawa zile za antibiotic anakuambia leo hapa pana Panadol na Septrin, lakini hii na hii hamna. Kwa hiyo sasa uwe na pesa. Pesa ni ile kadi yako, si ndio? Kama huna, ilikuwa mama au bibi ya yule mtoto atoe pesa mfukoni, nawe huna, si ndio? Kwa hiyo hapa tuitafsiri hii bima ya afya kama pesa mfukoni. Una pesa yako, ukienda ukiambiwa tu dawa hizi hapana, unachukua. Kama huna hospitali ya serikali hapana, ukienda private unaonesha kadi yako, mwenzako ananunua, wewe unaonesha kadi tu. Kwa hiyo jamani, hili jambo tulichukulieni kwa upana wake na kwa umuhimu wake.
Hafla ya kukabidhi kadi hizo imefanyika katika kijiji cha Dodo Pujini, wilaya Chake Chake, kisiwani Pemba. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Amina Ahmed.